Mambo haya matano yataondoa thamani yako kwa mwanaume. Wanawake wengi wamekuwa wakiyafanya mambo haya kwenye mahusiano yanayopelekea kushusha sana thamani zao bila ya wao wenyewe kujua. Sasa mimi hapa leo nimekuletea mambo haya matano ambayo kama mwanamke hutakiwi kuyafanya, maana yatashusha sana thamani yako kwa huyo mwanaume. Sasa kabla sijaendelea, kama wewe ndo kwa mara yako ya kwanza leo unakutana na video hii, kwanza karibu sana. Mimi naitwa Yustar Mgaya na hapa ndiyo sehemu pekee tunayojifunza, tunayoelimika, tunayoburudika, yaani tunasema hapa ni full package. Na kama bado haujasubscribe, unasubiri nini? Hakikisha umesubscribe. Hapa chini kuna maneno meupe yameandikwa subscribe. Ukiyabonyeza hayo tu unakuwa tayari umekwisha kusubscribe na unaungana na sisi hapa tunajifunza kwa pamoja. Sasa bila kupoteza muda, twendeni moja kwa moja kwenye mambo haya matano ambayo wewe kama mwanamke hutakiwi kuyafanya, maana yanashusha sana thamani yako kwa mwanaume. Jambo la kwanza ambalo wewe kama mwanamke hutakiwi kulifanya, maana litashusha thamani yako kwa mwanaume: kupatikana muda wote. Yaani wewe akikupigia tu simu, nataka nikuone, umetoka dada, unakimbia kama mwendo kasi, huyo umeenda kuonana naye. Kila muda yeye akikuhitaji tu wewe uko available, unapatikana. Maanake wewe hauna kazi unafanya, Wewe umekaa kaa tu kizembe kizembe, yani hujitambui. Hiyo ndo maana yake, kwa sababu mtu ambaye ana vitu anafanya, lazima ana ratiba ya siku kwamba leo anafanya kitu hiki na kitu hiki. Mtu akitaka kumuona lazima amwambie, bwana, siku fulani nahitaji nikuone. Atamwambia sawa, ngoja nipange ratiba zangu. Lakini wewe unapatikana muda wote, manake wewe hujitambui, huna ratiba kwenye maisha yako, ndio maana unaweza kupatikana muda wote. Kuna mtu anatoka, mdada anatoka anaenda kwa rafiki yake, ngoja nikapoteze muda. Hivi huo muda wa kupoteza unautoa wapi? Kwa sababu muda wenyewe tu hautoshi, ila wewe unao hadi muda wa kupoteza. Kwanza mtu mimi, yani kwa mfano kama mimi, mtu akija kwangu aniambia nataka amekuja kupoteza muda, namkimbiza vibaya sana. Namkimbiza. Una muda wa kupoteza? Hapana. Kama unakuja njoo tu discuss mambo ya maendeleo, mambo ya kusogea, sio unakuja tupige umbea, unakuja kupoteza muda kwangu. Hapana. Ukiwa na rafiki anayekuja kupoteza muda, huyo sio rafiki. Muda ni mali, muda ni wa thamani. Unautumiaje ili ukuletee faida? Unautumiaje muda? Unakaa una muda wa kupoteza? Unakaa una muda, ukipigiwa simu tu wewe ni huyo, kama mwendo kasi umeshafika. He, dada, hauna vitu unafanya wewe. Mwanaume atakushusha thamani yako kwamba huyu mwanamke mbona nikimuhitaji kila dakika nampata. Hapana, haifai. Wakati mwingine hata unaweza ukawa hauko bize, umetulia tu, umelala hata nyumbani kwako huko, akikupigia nataka kukuona, mwambie haukunipa taarifa mapema. Nina ratiba ambayo ninaifanya, ungeniambia tangu jana nijiandae. Ratiba yako niiweke ya kwamba leo ninaonana na wewe. Huyo ndo mtu anayejitambua, haishi kama ndege. Ndiyo maana tunashauri ya kwamba kama mwanamke, tafuta kitu ambacho utakuwa unakifanya, kwa sababu huyu mwanaume akikaa pia akiangalia, naona hivi huyu mwanamke hata anajishughulisha kweli? Huyu ni mwanamke wa namna gani? Jishughulishe, usipatikane muda wote. Jamani, kitu ambacho kinapatikana muda wote kinakuaga hakina thamani. Ngojeni niwatolee mfano. Mfano mzuri, maji.
Maji yanapatikana muda wote, huwezi ukaona thamani ya maji. Lakini maji yana thamani kuliko dhahabu, kuliko almasi, kuliko chochote. Lakini maji kwa sababu yanapatikana sana, hauwezi ukaona thamani yake. Kwa hiyo usiwe mtu unayepatikana sana, yani wewe unapatikana tu, haifai. Unashusha thamani yako. Ili uwe na thamani usipatikane kila dakika, kila sekunde. Wewe anapokuita wewe huyo umekimbia, huyo. Manake nini? Mwambie niko busy. Ukihitaji kuniona niambie kwamba siku fulani ninahitaji kukuona, ni kuweke kwenye ratiba. Mtu mwenye akili anaishi kwa ratiba, haishiishi tu kama ndege wa angani. Hata ndege wenyewe wa angani yawezekana wana ratiba zao, si hatuzijui. Unakaje una ratiba ya maisha yako wewe? Kwa hiyo kama mwanamke tengeneza ratiba ya maisha yako, lakini pia usiwe available muda wote kwa huyo mwanaume. Kwanza atakuchoka. Atakuchoka. Wewe kila dakika upo tu. Nikufanyia nini baba? Uko tu hapo, uko tu. Jamani, hapana. Unashusha thamani. Pandisha thamani yako. Pandisha thamani yako, inawezekana. Kwa hiyo kupatikana muda wote utakufanya ushushe thamani yako kwa huyo mwanamume uliye naye kwenye mahusiano. Thamani yako itashuka. Jambo la pili litakalofanya thamani yako ishuke kwa mwanaume, kuombaomba hela. Yaani mmekutana tu na huyo kaka, mmeingia kwenye mahusiano. Tayari wewe umeshataka kumfanya huyo kaka ni baba yako. Mahitaji yako yote yeye aanze kukushughulikia. Yaani mmeingia tu kwenye mahusiano, tayari gesi imeisha, tayari nadaiwa kodi ya nyumba, tayari nakwambia, yaani kila kitu unaanza kumbebesha. Kuna watu wengi wanaachwa. Labda huyo mwanaume alikuwa na nia kweli na wewe, hata ya kukuoa tu, lakini dada, kila siku wewe unalia shida, kila siku wewe unataka hela. Kwani jamani, huyo mtu alivyoingia na wewe kwenye mahusiano kwamba yeye amekuwa ATM benki yako au ni nini? Kwa sababu vitu vingine vinashangaza. Sio kwamba mtu anapoingia kwenye mahusiano na wewe basi unataka umtwishe mzigo wa maisha yako. Yaani wewe mahitaji yako yote yeye ndo ayaangalie, maisha yako yeye ndo ayaangalie, familia yako, kila kitu umtwike mzigo. Kuna watu wanakimbia. Mwanaume alikuwa na nia njema kabisa ya kumuoa mwanamke, lakini anajikuta anakimbia. Wewe kila siku. Na wengine unakuta huyo kaka umekutana naye muda mchache tu, ndo mmeanzaanza ile mahusiano mwanzoni, tayari nakwambia, na unajua naumwa, nataka niende hospitali, naomba unisaidie pesa, unajua gesi imeisha, yani hapa sijui nafanyaje, unajua hatukatai. Mwanaume anatakiwa akusaidie kuonyesha anakujali, lakini sio kwa kiwango hicho umgeuze kwamba yeye sasa ndo ATM kadi yako. Hapana, haifai kabisa. Haifai. Mi siwezi kuunga mkono hicho kitu. Siwezi. Kama mwanamke lazima utafute kitu unafanya kikuingizie pesa. Mahusiano usigeuze ya kwamba ndo sehemu ya kuchukulia hela kwa sababu uko na mahusiano na huyo kaka. Basi yeye sasa ndo unataka akufanyie kila kitu kwa sababu tu yuko na mahusiano na wewe. Hayo ni mambo gani? Kuna wanawake hawajui kujishughulisha wenyewe, wanachojua ni kuomba pesa kwa wanaume. Mwanaume akiingia naye tu kwenye mahusiano kosa. Huyo mwanaume amlipie kodi, amnunulie gesi, amlipie sijui nywele akasuke, sijui amnunulie simu, yani amfanyie kila kitu.
Hapana. Inafika mahali sasa hawa wanaume nao jamani tunawaonea. Hapana, haifai. Utamkimbiza, labda ndo mume wako ambaye angekuoa, unamfanya akimbie. Kwanza mwanamke anayejitambua hawezi kuomba hela, ila mwanaume wake mwenyewe ndo atampa. Tena mwingine hata unaweza ukampa hela akakwambia hapana, usinipe hela. Kwa nini unanipa hela? Usinipe hela, mimi na hela zangu bwana. Kwani tumeingia kwenye mahusiano ili unipe hela tu? Kama anataka kuwa provider kwako, haina shida, ni yeye. Mwanaume anayejitambua huwezi ukamkumbusha eti nihudumie, ninahitaji hiki, anatambua. Kuna mwanaume mwingine anatoa hela kabisa, anatenga, anampa girlfriend wake ya mwezi. Shika bwana, hii hapa 50,000 kila mwezi anampa. Kwa nini? Anajua kabisa huyu na yeye ana vitu vyake vidogo vidogo ambavyo atavifanya. Kama mwanamke atanunua hata vinguo vya ndani, atanunua hata kapoda, atanunua kawanja, kalipstiki. Kwa hiyo kuna mwanaume ambaye anamtengea kabisa bajeti girlfriend wake. Hakumbushwi. Lakini sasa wewe dada, wewe ndo kila siku naomba hela, nasikia vibaya, naomba hela, naomba hela. Yaani mtu mpaka akiona simu yako apokee, maana akiona tu simu yako anajua kabisa hapa anaitishwa hela. Unaanzia mbali. Unajua, yani najisikia vibaya kweli. Umeenda hospitali, umetumia dawa gani? Ah, yani nakwambia hata sijatumia dawa, ndio nilikuwa nataka niende hospitali lakini sina hela. Una hela? Yani sina hela, hata sielewi nafanyaje. Kumbe unataka yeye sasa akwambia haya nakutumia. Na unakuta mwingine anakwambia haya nakutumia. Anakutumia kweli. Lakini unakuta na wengine sasa. Anakwambia sasa utafanyaje? Angalia, angalia sasa utafanyaje uende hospitali. Kwa hiyo kama mwanamke unapokuwa wewe unaombaomba hela sana kwa mwanaume, unashusha thamani yako sana. Anaweza asikwambie, lakini ukamwona huyo kaka amekaa na wewe kwenye mahusiano, baadaye akajiengua fiu, anaanza kukupotezea potezea tu. Kwa nini? Tabia zako wewe ni muombaji wa hela mzuri. Kwa sababu jamani, sehemu ya mahusiano ndio sehemu ya kuangaliana. Je, huyo ananifaa kuingia naye kwenye ndoa? Sasa mtu akikuangalia anaona anavyoitisha hela huyu kila siku, kila kukicha. Hapana kwa kweli. Hapana, haifai. Mwanamke, tafuta kitu wewe unafanya, unaingiza hela yako. Uache kuwa ombaomba. Unakuwa ombaomba. Dada mzuri, lakini wewe ni ombaomba. Na unakuta wanawake wengine sasa inabidi sasa kila siku abadilishe wanaume. Kwa nini? Kwa sababu anatafuta hela. Yani wale wanaume yeye ndo kama biashara yake sasa. Inakuwa haifai, hiyo tabia ni mbaya. Usiishi kwa kutegemea wanaume ndo wafanye wewe maisha yako yaende. Mtu akiingia na wewe kwenye mahusiano, wewe umeshamfanya yeye ndo mtaji. Unaanza sasa kumkamua kaka wa watu. Hiyo tabia haifai. Ukishakuwa na kitu chako unafanya, hautakuwa na tabia hiyo. Si ni ukweli tunawaambia? Uombaomba utaacha, kwanza ni aibu hiyo. Haifai kama mwanamke. Tabia ya tatu itakayokushusha thamani kwa mwanaume ni kuvumilia ujinga anaokuwa anakufanyia. Yaani kuvumilia yeye ambavyo anakuwa hakuheshimu. Tuseme labda kwa mfano, mko kwenye mahusiano, huyu mtu amekuchiti, Umemkuta amechiti, lakini wewe unamvumilia. Huyu mtu hakuheshimu, Ana tabia yoyote ile mbaya yani, lakini wewe upo. Unafikiria kwamba hiyo ni sifa au hiyo itamfanya yeye akupende?
ndiyo kwanza inakufanya usiheshimike na inakufanya thamani yako ishuke sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata yeye akikaa hivi akikuangalia, anaona jana nilimfanyia tukio hili, juzi nilimfanyia tukio lile, na bado yupo tu. Maana yake ataendelea kufanya hayo matukio kwa sababu anakudharau. Ataendelea kukufanyia ujinga kwa sababu wewe unauvumilia. Na usifikirie eti atabadilika. Hapana. Mtu anayebadilika anabadilika kwa yule mwanamke ambaye akimfanyia ujinga mwanamke hataki, na anamuonyesha ya kwamba sitaki hiki ulichokifanya hakifai. Lakini sio wewe unachekacheka tu, haina shida, anaenda anafanya hiki, akirudi anakwambia maneno matamu, nisamehe, sijui nini nini. Na wanawake jamani, yaani mwanamke anaweza huko akamkuta mwanaume amemfumania, akirudi hapa nyumbani nakwambia anaanza kumwambia maneno matamu, unajua shetani tu, unajua mimi wewe ndo nakupenda, unajua sijui nini, anasahau kila kitu. Sasa usifikirie ya kwamba eti atakuheshimu huyo mtu kwa hayo unayoyafanya. Atakudharau kwa sababu atatengeneza tabia, kumbe ninaweza nikamfanyia na asifanye chochote. Hiyo ndo maana yake. Maana yake ataendelea kufanya kwa sababu unailea tabia. Jamani, sio wanasemaga ukiilea tabia ndivyo inavyokuwa kubwa na ndivyo inavyoendelea kustawi. Haiishi ila inaendelea kukua. Kwa hiyo kama mwanamke ukiona mwanaume uliye naye kwenye mahusiano anakutendea mambo ya ajabu, mimi sijui mahusiano yako wewe unayajua mambo unayotendewa huko. Hayo mambo unapoendelea kuyachekea unayafanya yakue kila siku, na unafanya huyo mwanaume akushushe thamani. Jambo la nne litakaloshusha thamani yako kwa mwanaume ni kuwa wewe na kiherehere sana cha kumtafuta kila wakati kuliko yeye anavyokutafuta wewe. Hivi unajua mwanaume ameumbwa yeye ndo kuwa anapambania kitu ama jambo. Kwa hiyo wewe sasa unavyokuwa wewe ndo unatumia nguvu kuwa kila wakati wewe ndo unayemtafuta, wewe ndo unayempigia simu, wewe ndo unayemuuliza hivi, wewe ndo unayemuuliza vile. Hapana, unafanya huyu mwanaume sijui hata nisemeje yani. Yani unamfanya yeye asikupambanie kuwa na wewe. Kwa sababu wewe ndo unayepambana kuwa naye. Hawezi kuendelea kuwa na wewe na atakushusha thamani. Acha yeye ndo awe anakutafuta, acha akupigie simu, hatukatai. Kuna muda mwingine hata wewe unaweza kumpigia simu, si ndio? Lakini isiwe wewe ndo unayepiga simu yani kuliko yeye, wewe ndo unayemtafuta kuliko yeye. Wewe yani wewe ndo kama vile wewe ndo ulienda ukamtongoza. Haifai. Haifai kabisa. Kaa, yeye ndo aliyekufuata, yeye ndo aliyekuja akakwambia nakupenda. Acha yeye aonyeshe upendo wake. Unajua inafika mahali kwenye mahusiano, mwanamke huyo kaka amemfuata, amekuja kumwambia nakupenda, haya wameanzisha mahusiano. Lakini inafika pointi ambayo mwanamke yeye ndo anakuwa sasa, yani sijui hata tusemeje, yeye ndo anayepiga simu, yeye kwa mbona hujanipigia, yeye ndo hivi, yeye ndo vile. Tulia. Mtu anayekwambia nakupenda, mwache yeye ndo akupambanie. Na hiyo ndo nature ya wanaume, wanapenda kupambania vitu, wanapenda kufuatilia. Yani yeye ndo awe anakupigia, yeye ndo awe yeye muache yeye.
Sasa wewe umefuatwa kuambiwa unapendwa, halafu wewe ndo umekuwa sasa wewe unayempambania huyo mwanaume. Na ndo maana wengi wanafika wanaumia kwenye mahusiano. Unampambaniaje mtu ambaye yeye ndo alikuja akakwambia yeye anakupenda? Unampambaniaje? Unampambaniaje mtu ambaye ndo amekuja amekwambia anakupenda? Si umwache aonyeshe upendo wake. Mwache aonyeshe upendo. Wanawake wengi siku hizi wanaumia kwa sababu wenyewe ndo anajiweka kwenye nafasi ya kama wanaume. Unapambana na huyo kaka na hayo mahusiano, wewe ndo huko hapo nakwambia unang'ang'ana, unang'ang'ana. Hey, jamani, kama yeye ndo alikufuata akakwambia anakupenda, muache aonyeshe upendo wake. Akupigie simu, akutafute. Na ukimuona mtu hakutafuti tena kama alivyokuwa anafanya zamani, maana yake huyu mtu hana upendo na wewe. Kuna story moja, mimi kipindi niko chuo, kuna huyo dada alikuwa yuko kwenye mahusiano na huyo kaka. Alikuwa anampenda sana huyo kaka. Yaani na mwanzoni walipoanza mahusiano, yule dada alikuwa hampendi yule kaka vibaya mno. Yule kaka akamshawishi, akamshawishi, akamshawishi. Mwisho wa siku wakaingia kwenye mahusiano. Yule dada akaanza kumpenda yule kaka. Unajua anampenda. Sasa yule kaka wameenda kwenye mahusiano, baadaye yule kaka akabadilika, akawa hamtafuti tena, akawa hampigii simu, amfanyaje. Yule dada ndo anampenda. Hey, unamwambia nini? Yaani kwanza asipomtafuta tu yeye, nakwambia hadi anasikia kuchanganyikiwa. Akimtumia tu message yoyote ile, amwandikie kitu chochote, atashinda analia humo, anajifungia ndani. Sasa bwana, siku hiyo akawa amemwambia naomba uje tuonane. Huyo dada huyo kaka alikuwa anamkwepa kwepa sana, yaani nahisi alikuwa hahitaji tena kuwa na yeye. Kwa hiyo akawa anamkwepa kwepa sana. Siku hiyo ndo akamwambia naomba tuonane, huyo dada akamwomba huyo kaka. Huyo kaka akamwambia nakuja, lakini mpaka ikafika usiku kama mida ya saa 4 huyo kaka hakutokea. Basi yule dada akaenda kununua sumu ya panya akaipiga picha, akamtumia picha WhatsApp, akamwambia usipokuja na kunywa hii sumu ya panya. Oh my goodness. Basi yule mkaka akamwambia usinywe, usinywe. Kweli alishtuka inavyoonekana. Usinywe basi, lakini leo siwezi nikaja, nitakuja basi kesho, sawa. Akawa anambembeleza pale na kuambia, ndo akapata kaamani na kuambia. Si tulikuwa tunamwangalia tu, tupo hostel. Tukaambia wewe, yani sumu ya panya uipige picha uitume WhatsApp. Huo muda unapiga picha si ungekunywa? Si ungekunywa? Unamtumia picha ya nini? Tulicheka jamani. Maisha ya chuo yananifanya ni miss. Basi kesho yake huyo mkaka akaja. Alivyokuja na kwambia akawa analia, wakawa wanaongea na kwambia, na sisi tukaitwa marafiki zake hapo, na sisi kabidi tuseme kwa kweli unachomfanyia mwenzio sio vizuri, anashinda analia, anataka kunywa sumu ya panya kwa ajili yako na nini, nakwambia. Basi unajua niko bize. Unajua mwanaume akishakuwa tu sasa anaona hakutaki tena, ubize hapo unaanza kila kitu niko bize, kila jambo niko bize. Wanaume hao akisha kuchoka tu utasikia niko bize zinaanza. Bwana, mbona hujanipigia? Niko bize. Kwa nini huja? Niko bize. Niko bize. Ndo wanaume hao. Yule kaka alikuwa kumbe hamtaki. Na mwisho wa siku si tukamwambia, bwana we, kama unataka kufa mapema. Mimi jamani mwenzenu, mimi ni mtu ambaye napendaga kumwambia mtu ukweli. Ehe. Na nyie hapa mtanisamee, mimi nitawaambia ukweli. Kama mtu wewe hujazoea kusikia ukweli au ukweli unakuumiza, my friend, sijui sasa hata nifanyaje. Maana mimi hapa nitasema ulio ukweli. Kama umesubscribe hapa, jiandae kusikia ukweli mchungu.
Hata kama unakuuma, jiandae kuusikia, kuupokea, maana utakusaidia. Mimi nilimwambia ukweli yule rafiki yangu, nilimwambia wewe, kwa hiyo unavyotaka kunywa sumu, ukinywa sumu ndo unamkomoa huyu kaka? Humkomoi my dear. Utakunywa sumu, utawapa tabu ndugu zako, watalia, utazikwa. Ukimaliza yeye atapata mwanamke mwingine, maisha yake yatafanya nini? Yataendelea. Sasa kazi ni kwako. Kazi ni kwako, utakayejiwaisha mapema kufa. Nilipomwambia hivyo alichukia, alininunia karibu wiki na kwambia haongei na mimi. Maneno gani haya unaniambia? Lale, nikamwambia mimi nakwambia ukweli. Unataka nikudanganye? Siwezi kukudanganya eti nianze oh, oh, no. Kunywa hiyo sumu, kufa mapema. Halafu uone unampa nani hasara. Wewe unajifanya mapenzi, yani moyo unakupeleka sana kuliko akili. Kunywa hiyo sumu, uone utakayempa tabu nani. Tena kesho na kesho kutwa mwenzio atapata mwanamke mwingine mzuri. Wata enjoy kwenye mahusiano wewe. Hey. Hey. We. Hey. Mwisho wa siku lakini alikuja aka move on na maisha yake mengine yakawa yanaendelea. Ndio maana nawaambiaga, ukitendwa, ukisalitiwa, ukiumizwa kwa namna yoyote ile, ni kipindi cha muda, lakini muda ukipita utasahau na maisha yataendelea. Usiwaze kujidhuru, usiwaze kwenda kufanya jambo lolote baya litakukosti maisha yako. Jua kabisa ni muda tu. Huu muda ukipita nitakaa sawa, nitampata kama mtu mwingine ambaye yuko sahihi, maisha yangu yataendelea vizuri na itakuwa hivyo. Jambo la tano litakaloondoa thamani yako kwa mwanaume ni kuto kujistiri, kuvaa mavazi ya hovyo. Huyo kaka amekuja kweli, amekwambia anakupenda. Akakukuta unavaa mavazi yako ya hovyo hovyo, anakwambia bwana, mimi haya mavazi unayovaa hapana, hebu naomba ubadilike. Mimi ndo mavazi niliyozoea, mimi siwezi kubadilika nikaanza kuvaa unavyotaka wewe. Siwezi kabisa, umenikuta niko hivi hivi, mimi nitaendelea na mavazi yangu hivi hivi. We kama unanipenda nipende, kama hutaki basi, lakini eti nibadilishe mavazi hapana. Unakuta huyo kaka anataka kuoe, Lakini anaona kabisa kwa mavazi hayo hapana. Na kwanza ukiwa unavaa mavazi ya hovyo hovyo, jamani, unakuwa tu huheshimiki. Yaani automatic tu huheshimiki. Kwa nini? Mavazi yako yanakutambulisha wewe ni mtu wa namna gani. Na unatakiwa pia kujua hivi. Unajua, ndo maana kuna tofauti ya mavazi. Kuna mavazi ambayo unavaa kanisani, kuna mavazi ambayo unavaa nyumbani, Kuna mavazi unayovaa unaenda kukutana na wakwe, kuna mavazi unayovaa ukiwa na wazazi wako. Yaani mavazi yana tofauti yake. Huwezi ukachukua kibukta ukavaa ukaenda kanisani, haiwezekani. Kwa nini? Umetumia mavazi vibaya. Iko kibukta wanavaa watu wanaenda disco, wewe unavaa unaenda nacho kanisani. Unavaa kibukta unaenda kukutana na wakwe zako. Haifai. Sehemu na sehemu zina mavazi yake, na ndo maana unaweza ukavaa mavazi ya kuogelea unapoenda wapi? Bichi. Kila sehemu ina mavazi yake ya kuvaa. Na mtu anapokuja ameingia kwenye mahusiano na wewe, anakuambia bwana, haya mavazi yako hebu badilika kidogo hivi. Usianze na wewe, mimi umenikuta hivi hivi, mimi siwezi, mimi ndo nimeshazoea, mimi. Jamani, hata kama umezoea, jua kabisa umezoea ukiwa peke yako. Lakini huyu ambaye amekuja kwenye maisha yako na anakuona ya kwamba ni mwenzake, ili muweze kuendana. Unajua kwenye mahusiano mnapokutana, kila mtu ana mapungufu yake kwa namna yake, si ndio? Na kama kila mtu ana mapungufu yake kwa namna yake, mnapokutana lazima Kila mtu ajitahidi kubadilika kwa ajili ya mwenzake. Hayo ndo mahusiano yanayodumu. Yaani hata kama we kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya, unavipenda, lakini kwa sababu umeingia kwenye mahusiano na mwenzio havipendi, unatakiwa uviache ili muweze kubalance. Using'ang'anie eti tabia kwa sababu ni tabia yangu mimi, umenikuta hivyo. Ndo kuna watu wanakaa hawaolewi, miaka 30 imefika jamani. Na kama wewe ni mdada una miaka 30 na kuendelea, huna ndoa, huna mtoto, rafiki yangu, sasa hivi miaka kuanzia 45 tu watu hawazai. Una miaka 15 sijui hapo sijui mingapi. Hebu changamka. Kwa nini? Maisha siku hizi yamebadilika. Zamani wa mabibi zetu walikuwa mpaka miaka 60 huko ndo mtu hawezi kuzaa, lakini sasa hivi 45. Sasa wewe una miaka 30 bado huko unatoa macho. Ni hatari. Ni hatari. Watu wengine ni kwa sababu pia tabia hizi. Mtu anakutana na mtu kwenye mahusiano, anamwambia abadilike, hataki. Yeye ni yule yule, hataki kusikia chochote, hataki kuambiwa chochote. Yeye naye anataka kuwa na sauti na mwanaume. Muheshimu mwanaume, ana nafasi yake kwenye maisha yako kama mwanamke. Na mwanamke mwenye akili atamheshimu mwanaume, atamsikiliza. Na hakuna kitu wanaume wanapenda kama kusikilizwa. Hey, nyie, mwanaume anapenda kusikilizwa, mwanaume anapenda kuheshimiwa. Ukiyajua haya mambo nakwambia, yani wewe utakuwa unateleza tu. Mpe hicho kitu anachokitaka, mpe heshima, mpe kumsikiliza. Lakini ukishindwa kuwa na hivi vitu, miaka 30 na kukuta dada hujaolewa. Miaka 40 na kukuta hujaolewa. Kwa nini? Na we uko pale mwamba, husikii. Wewe ukiambiwa hivi hapana, hakuna. Ndivyo ulivyo, haifai, utachelewa sana. Hey. Shauri yako. Kwa hiyo jamani, mambo haya matano niliyoyasema hapa ni muhimu sana. Kama mwanamke unatakiwa kuyajua na usiyafanye ili usiishushe thamani yako kwa mwanaume. Maanake ukiishusha thamani kwa mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano, sasa yani kwanza hawezi kuwa na wewe, hawezi hata kukuoa. Hata kama alikuwa na mpango wa kukuoa, atakuacha. Utasema una mikosi dada, kumbe mikosi huna, ni wewe mwenyewe tu hujajua vitu hivi ambavyo unavifanya vinasababisha yeye asikuone tena kama mwanamke wa kuoa, kwa sababu unavifanya vitu hivi. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kama bado haujasubscribe, unasubiri nini? Hakikisha umesubscribe. Hapa chini kuna maneno meupe yameandikwa subscribe. Ukiyabonyeza hayo tu unakuwa tayari umekwisha kusubscribe. Lakini pia jamani, usiwe mchoyo, mwambie rafiki yako, rafiki yako naye amwambie rafiki yake ya kwamba sehemu ni moja tu tunayojifunza, tunayoelimika, tunayoburudika. Kwa hiyo tuje hapa tujifunze kwa pamoja. Na jamani, vitu vinavyokuja ni motomoto. Hapa kila siku nasema ndio sehemu tunayoelimika, tunayoburudika. Yani hapa ni full package. Sasa hey guys, hiyo full package mtaiona soon. Yani hapa kuna kila kitu, lazima uenjoy. Yani nyie, hebu subscribe, hebu kaeni hapa. Ninawaletea vitu moto moto guys, guys. Hey, I can't wait. Okay guys, tukutane kwenye video inayofuata. Jueni tu mimi ninawapenda sana nyie watu, sana sana sana. Na kama na nyie mnanipenda, hebu wekeni kopa kopa hapo chini nizione za kutosha. I love you guys. Mungu awalinde huko mlipo. Mwa, mwa.